Asanteni sana waimbaji kwa uimbaji huo mzuri, mawaidha mliotupa. Tutatembea na Yesu kila mahali tutakapokwenda. Sheikh Kitami, tafadhali, ni wakati wako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على هذه النعمة. قال الله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم. And your Lord says, call on me, I will answer you. But those who are too arrogant to ask him and to serve me will surely find themselves in Jahannam. Mtukufu Rais, tunataka kukushukuru kuja kwetu na kuibariki eneo letu. Dhiki zimetuenea ulimwengu mzima, ulimwengu mzima wa waka moto, si Mashariki ya Kati, si Europe, si Asia, na yote kisha huja ikatuteremkea sisi zile shida. Mwenyezi Mungu aliondoe janga hili. Mwenyezi Mungu alete amani ndani ya nchi yetu. Ya Qahar, ya Tawwab, ya Hamid, ya Rahman, wewe peke yako ndiyo mwenye uwezo wa kuituliza na kuleta amani ndani ya ulimwengu. Waman nasru illa min indillah, nusra haitoki mahali popote isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aitulize nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape busara viongozi wanaodai kwamba wao watetea nchi hii. Mwenyezi Mungu awape busara na hikma magavana wetu, kwani wao ndio ngazi ya kukufikia wewe. Mkoa wetu wa Pwani una majanga mengi, na katika majanga yaliyoko ambapo ni moja katika hilo ni madawa ya kulevya. Kwa busara yako, kwa wisdom yako wewe, kwa sababu ni mtu wa Mungu, sisi tuamini, tumekaa na kikao chako ulikitagua cha nakada juzi na maimamu, na tukaona tukashukuru kwa mshukuru Mwenyezi Mungu kutupa kiongozi kama wewe, kwa sababu mambo haya ni ya kishetani. Shetani, mtu akimungu akiingia huku, shetani atakimbia kwa kule. Kwa hivyo tuamini kwamba na watu uliowachagua wote ni watu barabara, akiwemo chairman wetu Hassan Ole Naado. Hili ni jambo kubwa sana. Tukijaribu kuyatatua hayo, amani itakuweko katika nchi yetu, katika mikoa yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani. Mwenyezi Mungu atupe busara. Mwenyezi Mungu ampe busara rais wetu, kiongozi wetu, matumaini yetu, kwa sababu wewe ndiyo tumaini la wanyonge. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Askofu Mwaura, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina ni Bishop Dr. Paul Mwaura na ninafanya na Bishop Maisha hapa kama Council of Bishops na pia ni chairman au director wa Congress of Pentecostal. Na ni nashukuru Mungu kwa sababu pia ni memba wa bodi ya NEMA, mahali tunafanya na msichana wako Charit vizuri sana, na tunakushukuru sana kutupa idara hiyo, kwa sababu we must take this country back to where it was, mahali ambako Mungu alitazamia tuwe. Tuko mabishopu wawili pale katika idara hiyo au ministry hiyo, na tunashukuru. Tutaiombea mahali ambako hakuwezekani na kutawezekana. Pia tunakushukuru kwa ajili ya viongozi ambao mnafanya kazi nao, na tunasema ni asante kwa kutukumbuka. This is the first time